Tuliandika mradi wa maji, kuangalia mambo ya maji, masuala ya usafi katika kaunti ya Tana River, kwenda kwa Water Sector Trust Fund ambao walitufadhili, shirika la WHH au Welthungerhilfe, tukishirikiana na Tana Water and Sanitation Company TAWASCO na Kenya Water for Health Organization KWAHO. Tutakuwa tunafanya mradi katika area za Wenje, Vukoni na Golbanti Odha na Ngao Water Supply System. Katika huu mradi tunashirikiana pia na county government ambayo pia ilitoa ufadhili wa 15 million kuongezea katika ile pesa tulitoka kwa Water Sector Trust Fund iko kwa kiwango cha 104 million. Katika huu mradi tutakuwa tunaangazia thematic areas tatu ya water services, water resource management na sanitation. Katika water services tunaangalia katika area ya Wenje tutachimba borehole moja na tuta equip na solar pumping system, tufanye pipeline extension up to pale Wenje Secondary, tufanye elevated tank ya 100 cubic meters na to rehabilitate 5 water kiosks na tujenge moja mpya. Na katika hii sanitation tunaangalia kuwa tufanye community led total sanitation ambayo ina target 30 villages, na pia tujenge vyoo za VIP katika shule ya Vukoni na Wenje Secondary. Na hapo pia tunasaidia kujenga water pan ya 30,000 cubic meters area ya Bula Wenje ina target pastoralists. Na pia tutasupport kwa fruit tree seedlings na shade nets ili tuweze kuimarisha kilimo. Katika area ya Golbanti tutachimba borehole mbili, tuweke elevated tanks na mbili, tufanye pipeline extension na pia tuequip na solar pumping system. Na katika water resource management area Golbanti tutafanya pia water pan ya 30,000 water meters cubed, tupane fruit tree seedlings 1200 na tusupport mambo ya horticulture na shade nets na tupeane seedlings, seeds and also to capacity build community. Na pia katika sanitation area Golbanti tutafanya CLTS ama community led total sanitation 30 villages, na pia tujenge vyoo katika shule ya Golbanti na shule ya Furaha. Yes, so tutakuwa katika ushirikiano, tutafanya kabisa na county government, department ya health through public health na pia department ya maji ili tupate kuimarisha hii mradi. Mradi una take 21 months na ilianza December, lakini officially sasa tunaanza kuimplement next week juu tumekuwa tukiset up internal systems kwa organizations for the last 2 months.